Yako naye akaungana na sisi. Tuko live kupitia ukurasa wetu wa Facebook na ukurasa wetu wa YouTube at EastAfricaTV. Tuanze na habari za kitaifa. Familia ya aliyedaiwa kugongwa na gari ya hifadhi ya WMA Kiteto kwa makusudi wameomba Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuingilia kati kwa kuwa hali ya mgonjwa wao inazidi kuwa mbaya. Hii ni ripoti ya mwenzangu Mohamed Chumvi kutoka Kiteto ikiarifu zaidi.
Alipogongwa na ile gari akaanguka chini na sasa yuko Dodoma. Ile gari ilikuwa inaendelea kuzunguka kama duara hivi kutafuta wa kumkanyaga. Kwa hiyo watoto baada ya kupiga bunduki walipiga bunduki kama risasi.
Akizungumza na EATV akiwa na simanzi, mkuu wa familia hiyo anaeleza namna tukio hilo lilivyotokea, huku akiomba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuingilia kati sakata hili ambalo mbali na kuokolewa maisha ya majeruhi huyo, amedai usalama wa familia hiyo ni mdogo na wanalazimika kukimbia eneo hilo na kuweka makazi chini ya miti wakiwa na watoto wadogo.
Ilikuja gari ya maaskari na hao wa WMA. Walipofika wale wa WMA, maaskari ilikuwa mbele. Ndio kipigo kiliendelea tena. Majibu ya mkuu wa wilaya mpaka leo haijatoka. Tukio linatengenezeka, linafanyika hili la kugongwa mtu na gari na wakina mama kupigwa. Hakuna kwamba hawajatulizwa mpaka leo wapo.
Mimi ndio ya mara kwanza nilivyokutwa kwenye ndani anaumwa. Wao wanaendelea kunishika, kunifungia kwenye gari.
Kukimbia ndio huyo jamaa yetu huyo mmoja huyo anambegongwa na gari. Gari kamgonga, akaingia kwenye gari, akaendelea kupanda kapanga kupita kupaka kupata kipigo tu.
Miongoni mwa waliojeruhiwa ni pamoja na mama mzee wa familia hiyo pamoja na mke wa mtoto wake, na hapa wanasema
Yiok omeyauni yiok paaya neponunui airriki yiok inkajijik eng'am yiok nitokini aar yiok tiatua enkaji.
Sasa baada ya kuona ile vurugu ya kutokea, ikabidi aanze kulia.
Itu itokini aar yiok tiatua
Baada ya kulia ndio akasema, wewe mama ndio unajeuri sana.
Samana taa taata nitauni yiok.
Wakatupiga. Ungekuja na mama tungeenda kumuonesha, yaani humu kumekuwa peusi humu. Tumepigwa kipigo cha acha.
EATV tumemtafuta kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Manyara bila mafanikio, na kisha tukawatafuta uongozi wa hifadhi ya Makame WMA kutaka kujua madai hayo, na hapa ilikuwa hivi.
Habari ya uzima.
Nzuri. Poa poa.
Mudi hapa ise.
Niambie.
Safi bwana, ninatafuta bwana toka jana.
Sina kurudi.
Hata hivyo, meneja huyu wakati wa mazungumzo hayo akakata simu, na ndipo tukamtafuta mwenyekiti wa kijiji cha Ngabolo Michael Mainga kuhusu sakata hili. Hapa anasema
Sina taarifa kwamba wamegongwa na gari, na taarifa tu kwamba wameiba bunduki, wamefadhiliwa, imepatikana basi.
kwa sasa mgonjwa anayedaiwa kugongwa na gari hilo la hifadhi ya WMA amepelekwa hospitali ya Dodoma kwa matibabu zaidi, kama anavyoeleza daktari wa zamu wa hospitali ya wilaya Kiteto.
Na tukagundua kwamba ana shida, mfupa mmoja wa kifuani ulikuwa umekatika, lakini pia kwa upande wa huku chini kwenye kiuno kwenda chini alikuwa pia ana shida ya mgongo.
Mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.
Naam, sasa na Mohamed Chumvi kwa taarifa hiyo. Na sasa tunarejea tena kwako kupata taarifa za ziada, sababu taarifa hii iliandaliwa mapema hii leo kwamba kuna hatua nyingine pengine ya ziada imefanyika tangu ulipokuwa ukishughulika na taarifa hii, hasa kwenye kutafuta mamlaka kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa taarifa hii. Karibu sana Mohamed Chumvi, tuanzie hapo. Kuna taarifa yote ya ziada uliyoipata hasa kutoka jeshi la polisi?
Kisa ni kwamba taarifa ya ziada ni namna tu ambavyo kama jinsi tulivyoripoti hapa kwamba tulikuwa tunamtafuta kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Manyara ili aweze kutuambia, kwa sababu kuna madai hapo yanayohusiana na jeshi la polisi kwamba labda wao wana nini ambacho sasa wanaweza wakaisaidia ile jamii, kwa sababu mpaka sasa hivi jamii wako chini ya miti wamekaa wanalala hapo hapo na kuna mvua, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba kamanda bado ukimpigia simu yake inaita tu, lakini hapokei, na tunaendelea na jitihada hizo, kwa sababu sisi tuna jukumu la kuhakikisha kwamba nao jeshi la polisi waseme chochote hasa kwa hiki ambacho kimepata kutokea hapa.
Kwa kipindi hiki familia inahitaji nini na nini hasa, mbali ya matibabu, pengine hali ya uchumi wa familia ikoje?
Kisa ni kwamba kwa sasa hivi jamii au hiyo familia inachohitaji ni ulinzi, kwa sababu wao wanasema kwamba wana hofu sana kwamba wanaposikia tu askari wa WMA wana hofu kubwa, kwa sababu walitegemea kwamba serikali yao ya kijiji wangeweza kufika hapo baada ya kuwa wamesikia wamejeruhiwa, lakini pia hiyo raption iliyopata kutokea, lakini matokeo yake ni kwamba hawakupata msaada kutoka kwa hiyo serikali ya kijiji. Kwa hiyo wao wanachotaka walindwe tu kwanza. Lakini kingine wanachohitaji hivi sasa ni swala hili la kwamba basi uongozi wa Kiteto uweze kutatua changamoto inaowakabili si tu wao, ni karibia asilimia kubwa baadhi ya watu wanaishi katika yale maeneo, kwa sababu kinachoonekana ni ugomvi kati ya jamii hiyo na hifadhi au wasimamizi wa hifadhi ya jamii ya Makame WMA, kwa sababu wanagombea masuala ya mipaka, na kubwa sasa hapo wanacho